Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lim wat-tadhakkura wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa' wal-ifada wal-istifada wal-hath ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wad-du'a ila al-huda wad-dilalata ala al-khair ibtigha'a wajhi Allah wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala ta'ala fi muhkami tanzilihi: Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam: sumu tasihhu. Amma ba'd. After thanking Allah and sending peace and blessings to the beloved messenger sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, tumefika katika darasa hizi za fiqihi katika mlango wa saum, na tumefika katika, we were talking about the last thing that we talked about, the days that are prohibited for us to fast. So the last thing that we talked about is yaumu shak, hii siku ya shaka, na tumeieleza na tukasema the person who has a tendency, ako na kawaida, ana ada ya kufunga, anakuwa ni ruhusa afunge hiyo siku. Na maulama wanatuambia in such a scenario al-ada tathbutu bimarra walau bimarra. Ada, a tendency according to the fuqaha, is considered hata kama mtu atafanya just once. What do we mean? For example, mtu kawaida yeye hana kawaida ya kufunga Monday, kisha ije Shaaban, the first half of Shaaban aanze kufunga Monday, ama hata si the first half, the second week of Shaaban, bado haijaingia the second half, but the second week of Shaaban akafunga Monday, kisha nusu ya pili ya Shaabani ikaingia. Is this person considered amongst those who have a tendency to fast on Monday? In the sense that tutamwambia ni ruhusa afunge Monday hata kama ni nusu ya pili ya Shaaban, hata kama ni yaumu shak. Maulama wanasema it is okay. Mtu kama anaweza. Si ati ada kwa vile kwa lugha yetu tuliozoea, because a tendency kwa lugha yetu tumezoea, we understand that it's something that he's done it frequently. Anafanya kila siku. La. Amezoea kufanya yeye kila Jumatatu anafunga ama kila Alhamisi. No, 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 no. That is not what we mean. The ulama here say that al-ada tathbutu bimarra. Ama al-ada tathbutu walau bimarra. Even if he does it just once before that, we consider that to be his tendency. So, for example, amefunga the first half of Shaaban, the first half of Shaaban amefunga Monday. Ikawa sasa yaumu shak, for example, ije 30th Shaaban ije ni Monday. Tamam. Na yeye ile wiki ya mwisho alifunga Monday, basi ataruhusiwa yaumu shak afunge. Tamam. And another siku zingine ambazo ni haramu kufunga ni the second half of Shaaban, kama tulivyoashiria. The second half of Shaaban, it is prohibited to fast on those days. From the 16th, 17th mpaka mwisho wa Shaaban ni haramu kufunga siku hizo. Ni haramu kufunga siku hizo, except the person who has a tendency. Pia another thing ni yani either a tendency, ana kawaida ya kufunga Jumatatu na Alhamisi, marhaba, ni ruhusa afunge, even though it is better to avoid. Tamam. Na mtu mwingine ni mtu ambaye aliweka nadhar maybe, na nadhar ni pledge. For example, mtu aseme fulani akipoa, mtu wangu fulani akipoa, ama jambo fulani likitokea, basi mimi nitafunga 3 days after, nitafunga 3 days kwa ajili ya kupoa kwake, kitu kama hicho. Kisha yule labda aje apoe in the second half, basi atakuwa na ruhusa ya kufunga kwa ajili ya ile nadhiri yake. Also, the person, we said the person who has a tendency, the person who makes a pledge, and the third person, mtu ambaye ana qadha, anyone who has to fast because of missed days, anafaa kulipa zile siku ambazo zimetangulia, anafaa kukidhi. Ha? Mara nyingi mimi nasema kulipa, but I mean kukidhi. Ha? For example, one wants to repay the missed fasts, he wants to fast, pia ni ruhusa, atafunga even if ni the second half of Shaaban. So tuwe very on the know, hili ni jambo tujue, lakini bila ya sababu kama hizi hafai.
Mtu hana kadhaa, hana mazoea, hana chochote, basi hafai kufunga nusu ya pili ya Shaaban. Hafai kufunga nusu ya pili ya Shaaban. Amongst also the excused people, ama watu ambao wameruhusiwa kufunga nusu ya pili ya Shaaban, ni watu ambao amefunga nusu ya kwanza akaunganisha. Aliunganisha nusu ya kwanza, yani alifunga kuanzia, si lazima awe amefunga ati kuanzia the first day ya Shaaban, la la la, lakini 15th awe amefunga. Akifunga 15th ya Shaaban, basi anaweza kuendelea 16th, 17th, lakini aendelee, iwe ni continuously ama tuseme simultaneously. Lakini akija afunge, for example, afunge 15th kisha 16th awache, basi ni haramu kufunga siku zilizobakia. Tamam? Or afunge 15th, 16th, 17th, kisha siku ya masiku akaja akawacha, maybe 18th hakufunga, tarehe 18 labda hakufunga. It is prohibited for him to fast the remaining of the days. So this is something tujue na ni lazima tuwe in the know, kama tulivyosema, lazima tujisomeshe dini yetu tujue, manake some people might fast thinking wanamworship Mwenyezi Mungu, lakini hakika Mungu hataki hizo siku zifungwe. Ha? Nataalamu sharra linattagiahu, tunajifunza mambo ambayo hayafai, ha? Mashari, ha? We learn about the wrong things so that we can avoid them. Naam. So baada ya hapo tutakuwa, yani kwa haya we'll have finished the conditions of the valid sawm, the conditions za kuswihi nini saum. Sasa tutaelekea tuzungumzie vipi inathibiti Ramadhani. How do we know that now Ramadan has come? There are things that if they happen tunahukumu immediately kuwa Ramadhan ishaingia. Sasa inakuwa ni lazima tufanye nini? Tufunge. Ni vitu tofauti tofauti. And there is usually it's usually a tense period, lil asaf, it's usually a tense period in most countries. Some will say we follow these guys, we follow these guys. We're going to talk about the strongest opinion according to our madhab, and the majority of the scholars. This is what they give us as rulings. Hizi ndo fatwa wanazotueleza. Almuhim, mambo ambayo yanatuthibitishia kuwa Ramadhani imeingia. How do we know that Ramadan has entered? The first thing, how we know that Ramadan imefika ni kuona mwezi. Alhamdulillah, the moment you see, wewe kwa macho yako ukiona mwezi immediately unajua kesho nini, kesho ni Ramadhani. The crescent moon. Taban ni maarufu, yani mwezi hiki vipi? Mwezi ukishaona tu mwezi immediately unajua kesho ni Ramadhani. If it is 29th Sha'ban ukaona mwezi, unajua kuwa the next day nini? Ni Sha'ban. Afwan, ni Ramadhan. So yule aliona mwezi yeye hana option, ni lazima afunge. We don't care how he is, awe waliyadhu billah ni mlevi, ni fasiki, si mtu mwema, bla bla, yote hayo he has to fast. Yeye ni lazima afast. Mwenyezi Mungu asema faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, sio? Man shahida minkum ash-shahra falyasumhu, ambaye the one who sees the month, yani what is meant here sees, man shahida, ambaye atashuhudia, atauona mwezi, tamam, falyasumhu, basi afunge. And the Prophet sallallahu alayhi wa alihi wasallam also said sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'ban 30. Naam, the Prophet sallallahu alayhi wa alihi wasallam said fast o you, yani kwa wengi, kumaanisha wengi, sumu you, many of you, sumu liruyatihi, fast if you see the crescent, wa aftiru liruyatihi, and open your fast, yani iwe ni Eid al-Fitr aidan liruyatihi, if you see the crescent. Then he said fa in ghumma alaykum, like if it were covered up for you, hamukuweza kuona ule mwezi 29th Shaaban, hamkuona mwezi, Bwana Mtume anasemaje? Fa akmilu iddata Shaaban 30, then complete 30 days of Shaaban. Complete the 30 days of Shaaban. So the Prophet has clearly explained to us kuwa ukiona mwezi ndo ufunge na usipouona basi maliza. But there are other things, hata kama hatujaona mwezi tutahukumu kuwa Ramadhani ishaingia, we are going to mention them. So as we said, mtu yoyote ambaye ataona mwezi, hata kama kauli yake haikubaliki kwa kadhi, because there will come the point of the qadhi, There will come the point of the qadhi. The qadhi has to accept The shahada of a Muslim, an upright man, yani an upright Muslim. If he's not an upright man, if he's not upright, ni mtu mkorofi, ni fasik, na anajulikana kuwa huyu ni nani? Ni fasik, basi kadhi hafai kukubali maneno yake, even if he's saying the truth, because the qadhi, kuna sheria khalas tushaekewa, shahada haikubaliki isipokuwa kwa mtu ambaye ni mwadilifu. Tamam. Any witnessing, we don't accept his claim except if he is an upright man. So the qadhi will not just accept anyone except if the person is upright. But this person who is not upright, mtu ambaye ni mkorofi, ni fasik, akenda kwa kadhi amwambie nimeona mwezi, na labda ni kweli ameona, but we don't know, so he's claiming that he's seen the crescent. Tunakubali maneno yake? La, tunasema haikubaliwi, kadhi hakubali. Lakini yeye mwenyewe nini hukumu yeye mwenyewe sasa? Je, lazima afunge the next day? Taban, lazima afunge because he's seen the crescent. This is what we wanted to clarify. Ukiona, hata kama huwezi kumwambia mtu, hata kama kauli yako haikubaliki, wewe mwenyewe personally ni lazima ufunge. We will not say ikiwa kauli yake haikubaliwi na kadhi basi hafungi. La, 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 basi bali lazima afunge. That's the first thing how we know that Ramadan has come is by witnessing the crescent on the 29th of Sha'ban. Another thing, the second thing ambayo inatuhakikishia kuwepo kwa Ramadhani ama kuingia kwa Ramadhani is finishing 30 days of Sha'ban. For example, tumeanza kufuatilia Sha'ban, tumefuatilia, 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 imefika 29th. We've searched for the crescent, we didn't find it. The next day tunamaliza Sha'ban. After 30th of Sha'ban, immediately we start fasting. Immediately we count it as Ramadan. One may ask, lakini bado hatujaona mwezi, maybe hata 30th Sha'ban labda tusione mwezi. No problem, hata tusipoona mwezi, because the Prophet has made it clear to us that the Islamic calendar or the Islamic months ni either 29 days or 30 days. Haziwezi kuongezeka, haziwezi kuwa 31. So ikishaisha 30 Sha'ban, tunajua the next day ni nini? Ni Ramadan. The third thing ambayo inatuhakikishia kuingia kwa Ramadhani ama inatuthibitishia kuingia kwa Ramadhani ni thubutuhu inda alqadhi walau biadlin wahid. Like if the qadhi ataambiwa, itathibiti kwa qadhi, if it is determined by the qadhi by just one upright Muslim, any upright Muslim aje akwambie, amwambie qadhi, yani afwan, amwambie qadhi, bwana, mimi nimeona mwezi. Akimwambia tu hivyo, na yule mtu ni upright. This is very important. Laysa kullu man habba dabba, not just anyone. La, la, la. But he has to be upright. Tamam. Akimwambia tu kadhi, immediately kadhi ata announce, atasema kuwa mwezi umeonekana. Akisema hivyo, sisi kama Waislamu lazima tumfuate. Akisema mwezi unaonekana, yani yule mtu aende kwa kadhi aseme mimi wallahi, hata si lazima aseme wallahi, aseme nashuhudia, ashhadu anni raaitu alhilala, nashuhudia kuwa ninaona mwezi. I witness that I saw. Si eti aje aseme la fulani ameona, mtu ameona. La, kwa kadhi ni kushuhudia ulichoona. Because many people like they usually ni adam tafaguh, they yani wengi wanalaumu. Many people try to play the blame game, and we have to know this is the sharia, na hatufanyi machezo na sharia. Ni mtu kushuhudia alichoona, si mtu anambia mimi nimwambie kadhi. La, ni mimi niseme nimeona mimi, if nimeona. Naam. Na imepokewa kwa Saidina Ibn Umar anasema akhbartu Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam anni raaitu alhilala fasama wa amara an-nas bisiyamihi. Anasema Ibn Umar, I told the Prophet sallallahu alayhi wa alihi wasallam that I saw the moon. Tuone, hasemi kuwa so and so saw the moon, la, mimi nimeona. Akisema I saw the moon or the crescent, and the Prophet fasted and ordered the Muslims to fast. So from this hadith the ulama understood that any upright man, because Ibn Umar is upright, min a'dal nas taban, he's one of the most upright, yani, mashallah, he was very close to the sunnah of the Prophet. Now, so Ibn Umar, when he said this, the ulama understood from this hadith that anyone who goes to the qadhi and he's an upright Muslim, if he tells the qadhi, I witnessed the crescent, the qadhi should accept his statement and order the Muslims to fast. So that's the third thing that makes us know that Ramadan ishaingia.
Kitu cha tano kuhusiana na kujua kuwa Ramadhani imeingia ni thubutu ru'ya. Thubutu ru'ya fi makanin yuwafiqu makanana fi al-matla au fi al-matali'. Yani it is for us to hear that in a certain place ambayo iko karibu na sisi. Tutazungumzia kidogo masala fulani hapa, ambayo iko karibu na sisi imeshuhudia mwezi. Kuna kitu maulama wanasema matali, ikhtilafu al-matali. Matali, what is matali or what do we mean by this word is that the time of Fajr, time ya alfajiri inakuwa same na mji wenu. Ikiwa time ya alfajiri ya Kenya na mji mwingine imekaribiana na time ya Maghrib na huo mji mwingine umekaribiana, kwa mfano Mombasa labda na Nairobi, Mombasa, Malindi, zile ni sehemu ambazo time ya Maghrib na ya alfajiri, yani sunset and sunrise, ama dawn, afwan, dawn and sunrise, zile muda zinakaribiana, tofauti unaweza pata dakika 7, 8, labda 10, ule muda unakaribiana, basi ile miji miwili inahesabiwa ni kama sehemu zimefanana. Tukisikia mwezi umeonekana Mombasa, basi the people in Nairobi must fast. The people in Nairobi must fast. And that's what generally happens. You find that East Africa, like the community, the Islamic community, usually liaise with each other. Na unapata if in Tanzania they witness, also people in Kenya fast and all that. So this is the general ruling. Ikiwa ile sehemu zimekaribiana kwa hizi time. So it's not about the distance. Even though there is a second opinion in our madhhab that it's according to the distance. Ikiwa masafa ni marefu, mahali ni mbali, more than about 82 kilometers or more, or 77, ala khilafihim. But this is the weaker opinion. The stronger opinion is that the basis is the sunset time and the sunrise time. Tuangalia wakati wa sunset na sunrise, je, zimekaribiana amla? Ikiwa zimekaribiana, hukumu ya hao watu ni moja. So if we see the crescent in Mombasa, then people in Nairobi will also fast or something like that. Lakini ikiwa sehemu ni mbali, si lazima kufunga. Yani zile times zinatofautiana sana, si lazima kufanya nini, kufunga. And the dalil, the proof is a very famous hadith. I'm really shocked why is there even a problem generally. Allahu alam. Yani some people might just be debating or opposing some things just out of inad, just out of spite. Subhanallah. Nas'alullah as-salama wal afiyah. Naam, Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Anyway, there is the famous story during the time of Sayyidina Muawiyah radiallahu anhu, because Sayyidina Muawiyah takriban was in Sham. So when he was the leader of the Muslims, there was a time one of the people came from Sham to Medina, if I'm not wrong, or to Makkah. Sayyidina Ibn Abbas was there. So when he came, he told Ibn Abbas, we saw, he was called Kurayb. It's a very famous hadith. Eh? It's a very famous hadith. This guy, Kurayb, told Ibn Abbas, we saw the moon on a certain day. I think it was on a Friday. Then Ibn Abbas said, but we here in Makkah, we saw it on a Saturday. So Kurayb says, in Sham, they saw the moon on a Friday. And Ibn Abbas said, we saw it on a Saturday. So we are going to fast according to whatever or the day that we sighted. So Kurayb asked him, and alhamdulillah he did ask, because if he didn't ask, some people will bring different interpretations. Anyway, this Kurayb asked Ibn Abbas, aren't you satisfied with the sighting of the Amir, yani of Muawiyah? Because Muawiyah was the leader. Aren't you satisfied with his sighting? Kuwa yeye ameona? Sayyidina Ibn Abbas said, hakadha amarana Rasulullah. This is the way the Prophet ordered us. Alhamdulillah. He made it so clear. Those guys are in a different place. I'm not denying that they sighted the moon, but we sighted it on a different day, and this is the way the Prophet taught us. And this is the way the Prophet taught us. So the ulama, and it's the majority, as we said, the ulama took from this that kila mtu afuate mwezi wake, kwa lugha yetu. Kila mtu afuate mwezi wake. That's what we used to say. Anyway, that's the dalil. There's the fifth thing ambayo itatujulisha kuwa Ramadhani ishaingia ama Ramadhani inaingia ama itaingia. The fifth thing, sio? Yeah, is ikhbaru thigatin. Is if someone who is upright, someone who is trustworthy akikwambia, mtu mwaminifu akija akikwambia, bwana I sighted the moon yesterday. Yeye akwambie, wachana na story ya kadhi. For example, ameenda kwa kadhi, maneno yake labda hakukubaliwa, lakini huyo mtu aje kwako akwambie, bwana, mimi nimeona mwezi. In such a scenario, yule aloambiwa, ikiwa yuajua that the person who is telling him is trustworthy, lazima yule aloambiwa pia afunge. Lazima yule aloambiwa pia afunge. So this is one way. Aje mtu ambaye wewe wamjua ni trustworthy, akwambie, bwana I saw the moon, I sighted the moon baada al-maghrib, leo mimi bwana nimeona mwezi. The next day mimi ambaye nimeambiwa, kama najua huyu mtu ni trustworthy alonijulisha, lazima nifunge. Tamam. Also another way ambayo imefanana na hii ni aje mtu ambaye is not trustworthy. Mtu ambaye si trustworthy. Yani mtu amekuja, mtu ni huyo mtu wa jokes jokes, na machezo machezo, labda mrongo mrongo. Someone who is known for lying. He came, he told you, look, I sighted the moon. Hata kama huyu mtu anajulikana kuwa yeye ni mrongo mrongo, lakini we ukadhani, ikawa katika akili yako you somehow believed him, because gad yasduqul kadhub, sio? The liar, sometimes he can speak the truth. So when he told you, you believed in him. Once you believe in him, you must fast also. Angalia, this is not a trustworthy person, but because you believed in him, inakuwa ni lazima wewe ufanye nini? Ufunge. Tamam. Hata kama kadhi hajaambiwa, kadhi hajui, hamwezi kumwambia kadhi and all that. We are not talking about that. Sisi tunazungumza wewe umekuja umeambiwa. The first scenario, umeambiwa na a trustworthy person, lazima ufunge. The second scenario ni alokuja amekwambia he's not trustworthy, but you know that he will not lie about such a thing. Unajua huyu kweli ni mtu machezo machezo, ni mrongo mrongo, lakini jambo kama hili la som hawezi kudanganya. So it means you trust him, you believed whatever he said. Inakuwa ni lazima tufanye nini? Tufunge. The last thing that inatuthibitishia kuingia kwa Ramadhani ni ijtihad. Ni ijtihad. For example, someone is at a place hajui tarehe kabisa. Kwa mfano mtu amefungwa prison, nasallallahu salamata wal afia, hakuna mtu labda anaweza kumjulisha hii ni Ramadhani, hii ni tarehe ngapi, maybe hajui lilasaf. And one of our ulama, Ustadh Muhammad Al-Bid, he mentioned once that some of the places they've gone walikutana na mtu during Ramadan, katikati ya Ramadhan, na huyo mtu anasema, yuwauliza, he's asking them, bwana, Ramadhani lini yaingia tuanze kufunga or something like that. Na hapo they are already tuko katikati ya Ramadhani na mtu yauliza hivyo. So he was very sad yani about the situation. Anyway, ni mtu afanye ijtihad. Mtu afanye nini? Ijtihad. Ajaribu, angalie, apige pige mahesabu. Akipiga mahesabu akiona kuwa Ramadhani ishafika, basi mtu kama huyo lazima afunge. Mtu kama huyo lazima afunge. Tamam. Na akifunga in such a scenario, na baadaye asiwahi kujua je, ilikuwa ni Ramadhani au si Ramadhani au kitu kama hiyo, tumwambia saumu yake ilikuwa sahihi. His fasting in Ramadan was sahih. Lakini for example afunge kisha baadaye akitoka maybe jela aje ajue ewe Ramadhan kumbe ilikuwa haijafika, maybe alikosea kwa ile calculation zake. Such a person atangoja Ramadhani ije afunge. Tamam, Ramadhani ije afunge. Naam. Na ikiwa akitoka a realize kumbe amefunga after Ramadhan, alifunga maybe Shawwal, basi tumwambia haina neno, saum imefanya nini? Imesihi. Naam. And with that tutakuwa tumemaliza namna ambazo tunajua Ramadhani imefanya nini, imeingia. Inshallah tutaingia katika nguzo za saum katika the next, yani the coming classes. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wallahu a'la wa a'lam.